Hebana tajiri kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Hebana Mwambungu Broker nagusa maisha ya kila mtu. Kila mtu apate anachokiweza. Leo hii nipo Chanika, Chanika Kibaoni, kama unavyoona mdau wangu, mazingira majirani, majirani wanayozunguka hii nyumba ambayo inakuja kwako kwa thamani ya shilingi milioni 15 tu za Kitanzania. Unamiliki nyumba yenye vyumba vitatu, na chumba cha kwanza ni hichi hapa ambacho naingia mwenyewe Mwambungu Broker. Kama unavyoona hiki ni chumba cha kwanza, chumba cha kwanza mdau wangu. Bwana, hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Vyumba vyake ni vitatu vya kulala, vimekamilika kwa kila kitu mdau wangu. Wewe ni kuja kununua na kuhamia tu mdau wangu. Haina matengenezo mengine zaidi ya umeme. Yani unanunua unaingia siku hiyo hiyo mdau wangu. Unaweza kaja na hela ukaja na vyombo kabisa. Unakuja kulipia na huku unaingiza vitu vyako ndani. Bana, umeme ndo nguzo hii hapa. Unaweza kuweka umeme wako hapa, nguzo hii hapa. Bado umeme lakini nguzo iko pale jirani. Unaweza ukalipia bana. Na chumba kingine ni hiki hapa mdau wangu. Chumba kingine hiki hapa. Chumba cha pili hiki mdau wangu. Kama nilivyokuambia hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala na chumba chake cha master ndo hichi hapa mdau wangu. Chumba cha master bedroom bana kimekamilika, tayari kwa matumizi. Kama unavyoona choo kiko tayari, wewe ukija kununua unahamia siku hiyo hiyo. Vilichobakia hapa ni urembo tu, lakini nyumba imekamilika kwa kila kitu. Unapomaanisha urembo ni labda tiles, hiyo ni urembo tu mdau wangu, lakini nyumba imeisha kwa kila kitu. Na public toilet ndio hii hapa, kwa ajili ya wageni, na vyumba viwili ambavyo vina master.